Kila msanii wa Bongo Flava bana ana hali yake fulani ya kutengeneza ili aonekane yupo on top, umeona, ili aonekane king. Lakini kwa upande wa King Kiba mwenyewe kutoka pale Kings Music, lakini pia ni Chief Executive Officer wa Crown Media, Alikiba yeye ameamua kuonesha hali yake ya umahiri wake katika tasnia ya Bongo Flava. That's why naweza nikasema ni moja kati ya msanii ambaye ameweka historia mpya kwenye tasnia ya Bongo Flava kwa kuvunja rekodi kabisa. Nikisema kavunja rekodi, I mean, umeona, na hii ni kupitia EP yake mpya ambayo pia mpaka sasa hivi inafanya vizuri kwenye digital platforms mbalimbali za kusikilizia muziki, lakini pia kutazamia muziki duniani. Na extended playlist hii alibariki jina la Starter. Na baada ya hapo bwana, kitu ambacho kimefanya Alikiba amevunja rekodi kutokana na hii hapa Starter ni kutoa video 5 kwa pamoja, yani kwa mkupuo. Tunaona wengi sana wasanii tumeshawahi ona wakitoa EP, inakaa kama vile time fulani then anaanza kurelease video moja baada ya nyingine, lakini kwa upande wa Alikiba bwana, hii EP au Starter ina almost kama nyimbo 7, umeona. Sasa hizo nyimbo 7, 5 zimetoka video rasmi kwa mkupuo. Imagine, na hatua hii ya kipekee kwa Alikiba inaonekana kama sio jambo la kawaida kabisa kwa upande wa wasanii wote, lakini kwa upande wake yeye pia, umeona. So hii hapa EP ya Starter inaonekana kama ni EP fulani hivyo kinyamwezi sana ambayo Alikiba ameamua yeye kuvunja rekodi kwa kutoa almost video 5, na hakuna msanii yoyote Tanzania ambaye pia amewahi kutoa hivyo. Na hii inazidi kuthibitisha umahiri wake katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava na dhamira yake ya kutoa kazi bora kwa wapenzi wa muziki wa Bongo. Umeona? Lakini ukiachana na hiyo issue bana, mambo mengine ya Alikiba ambayo pia yamekuwa ni moja kati ya historia kubwa sana, na hii ni baada ya wimbo wake wa Aje ambao pia ameutoa back in the days kidogo kuwa ndio wimbo wenye tuzo nyingi zaidi kwenye historia ya muziki wa Tanzania, na ina almost kama tuzo 16, na hakuna track yoyote ambayo ishawahi kupokea tuzo nyingi tofauti na Aje, umeona, kutoka kwa Alikiba. Sasa kwa upande wa Alikiba, baada ya kutoa hii extended playlist yake ya Starter ndani ya siku moja pekee alifanikiwa kuingiza nyimbo 7 kwenye nyimbo 20 zinazosikilizwa zaidi kwenye mtandao wa kusikilizia muziki online, yani Apple Music, umeona. Nazungumzia ile Apple Music Top 20, na ngoma 5 kati yake zimeingia moja kwa moja kwenye top 10 ya chati hizo. Imagine, kitu fulani hivi cha kihistoria sana. Tuliona Diamond pia ashaye kutoa extended playlist yake bwana, 4 ile, umeona, first of all, lakini pia ilikaa muda kidogo ndio ikaanza kuingia kwenye hizi chati, umeona. Lakini kwa upande wa Alikiba bwana, ngoma zake almost kama 5 zote zimeingia kwenye ile top 20, I mean ngoma zake zote 7 zimeingia kule ndani. Na wimbo wa Top Notch ambao pia amemshirikisha Marioo Toto Badi unashika nafasi ya pili. Hatari ambao pia amemshirikisha Jay Melody upo nafasi ya 5, na Hodha ambapo pia umepata nafasi ya kushika nafasi ya 6, na Heri imeshika nafasi ya 8. Bailando huko ndani kamshirikisha The African Princess Nandy imeshika nafasi ya 9, na hizi ni zile zilizoingia top 10, umeona. Na Alikiba anakuwa mwanamuziki wa kwanza kufanya hivyo barani Afrika, yani extended playlist nzima kuingia kwenye top 20 sio kitu cha kawaida kabisa, umeona. Na hiyo ni baada ya siku ya pili tu tangu kuachia kwa hiyo EP yake, umeona. Sasa kwa upande wa EP ya Alikiba ni 100% ni Bongo Flava, yani hakuna masuala ya kuchanganya changanya swi nini na nini, huko kote ukisikiliza ni Bongo Flava pure, na maanisha hivyo. So unaweza ukaisikiliza pia kwenye digital mbalimbali duniani, I mean all digital platforms za kusikilizia muziki duniani, ukaendelea kuenjoy muziki mzuri, si ndio? Mimi ndio favorite extended playlist kwa huu hapa mwaka, naweza nikasema kwa upande huo. So hayo ni baadhi, naweza nikasema ni baadhi ya vitu ambavyo Alikiba ameweza kuvunja rekodi, na hakuna msanii Tanzania yoyote ambaye amewahi kuvivuka au kuvunja rekodi kupitia mbanga kama hizi hapo, si ndio? Mimi naitwa Mon himself and this is Kiswahili TV. Endelea kustay na sisi kwa taarifa na burudani.